Has an idea. Sisi lakini manifesto yetu, as part of my ideas, will have two parts. Software na hardware. Wajua kila siku watu hawazungumzia hardware. Standard gauge, cabro, barabara, but nobody talks about the software. Integrity, good government, accountability, etc. So the software part ina vipenge vinne. Software part ina vipenge vinne. Cha kwanza ni hichi, building a model of civic engagement so that the devolution revolution goes to the very village. The reason tuko na village reps na ward reps sio ati uapply masycophant wako sema alhamdulillah bwana mimi napatiwa at least kikazi hapa village hero, I mean village administrator. It means that you are simply bringing government down. That is why we are going to reform this model and go to the county assembly so that it is structured by an act of the county assembly. Then my second one is reorganization of the priorities of the county. And my main investment in the 5 years will be in health and water. Health na maji. Then we'll have also other priorities of the various other places. So wale ambao mwapenda maklabu kidogo kidogo tuta minimize kina Chris Brown ili kidogo na nyinyi pia kuwe na maji home. Ushaipata? So those non-priority expenditure, mtu yoyote ambaye ni CEC, gari lako litakuwa dogo kidogo na budget office yako ya running cost itakwenda chini kidogo, motorcade itapungua, everything itakwenda chini so that we do austerities. Then in the first one month tunataka kuondoa taxes katika kila kitu kitachoathiri bei ya chakula. So zile taxes, mama mboga tutamwondolea zile tariffs, then we will tax the mighty. That's social justice. We will tax those who are at the highest level of bracket of taxation. Then we will tutawapatia hawa relief. Ukiongeza rates Kongowea, it means unaongeza the price of food. So we will go to the Kongowea market and make sure that we make the rates at the lowest minimum so that food is most affordable. Na sisi tukikupunguzia mahali, we must have a package with you. Tukipunguza rates na wewe utapunguza bei ya chakula. It does not mean tupunguze rates wewe upate faida juu. It means it's zero sum work. So tutakuja tuambie hawa watu wanaoishi katika haya majumba yao, we will also reduce land rates. Yeah. We cannot maximize, manake hapa leo ukiwaambia hawa watu uta auction nyumba zao katika mitaa fulani, you will actually sell them off because they can't afford the high levels of land rates. So tunataka kuijenga serikali kama sasa, alafu tutakuwa na second part. Second part. Alafu no, priority number three is oversight katika hiyo software. Ya tatu ni oversight. Sitaki kina Mabashiri na kina Riziki wa marafiki zangu, tunataka.